Mama huyo.
Mwanangu huyo.
Karibu mama.
Asante mwanangu. Unajua nini? Kwangu mimi kule luku imeisha. Kwani kuja hapa kidogo nisaidie kuboost simu yangu niingie nichajie ndani mwako.
Unataka kuingia uchajie huku?
Unajua nilikuwa najisnap. Vipi, nimekaa vizuri?
Wewe umekaa vizuri. Nilivyokuona tu nikajua umejia kodi yako.
Ah, wapi kodi mimi nje kudai wewe. Na kupita huko ndani niende nikachaji.
Mama, sasa si labda ningekutolea kebo nje.
Ah, kebo utoe nje, mimi humu ndani. Twende mwanangu.
Basi ngoja uchajie sebuleni.
Haya. Sawa.
Yaani mama unahangaika. Lakini mama, si ungeniambia tu ningekununulia luku hiyo.
Ungeninunulia huko wapi? Mimi nataka nichaje kwanza nibadilishe na mazingira kidogo.
Sasa hapa marafiki zangu wakija wanaona kama vile mimi mtu wa mashangazi.
Si unaona hapa inapeleka chapu yenyewe.
Vitu vingine usumbufu sasa.
Sema hapa kwako pazuri mwanangu. Hivi hizi pazia zako ulinunua shilingi ngapi?
Sasa wewe umekuja kuangalia pazia, umekuja kunani kuchaji.
Alafu hii extension yako inaonekana ni imara. Ulinunua shilingi ngapi?
Nilinunua tu kali yako.
Ulinunua kali yako? Bei gani?
Nilinunua tu sikumbuki.
Alafu kitanda chako pia nimekipenda mwanangu, kizuri balaa. Furniture hizi ulinunua wapi? Keko ni au wapi?
Hamna, Sinza.
Ah, hichi kidude nimekipenda. Hebu nikiangalie vizuri. Na mwenyewe inabidi niagize kama hichi. Kizuri balaa.
Ndio hivyo mama. Basi nani basi.
Nimepapenda kwako mwanangu, of course.
Weka sasa simu chaji.
Sio nishaeka wani napeleka.
Basi utaijia baadaye, miacha nikaikae hapa, nataka nilale, kichwa kinaniuma.
Kwani una miaka mingapi mwanangu?
18.
18. Sasa 18 mbona ni mtu mzima? Hey. Iongeze wewe.
Majirani anapita huko. We mama.